Mimi Imam Ahmad Muhammad Athman wa msikiti wa Landhies hapa Nairobi. Katika kukaribisha mwezi huu wa Ramadhani tuliweza kupata usaidizi na iftar kutoka viongozi tofauti tofauti hapa Kenya, na miongoni mwao ni makamu wa rais, Deputy President Bwana Ruto, na Waislamu walifurahia, na leo tumekuja tena, ametukaribisha nyumbani kwake na ametukirimu kwa ukarimu mzuri wa sherehe ya Idi na kutoa mbuzi ambao watakuwa ni wenye kuwasaidia Waislamu katika hii siku kuu ya Eid al-Fitri. Tunaombea amani na salama, Mwenyezi Mungu awatuondolee haya maradhi ya korona na atupe nguvu tuendelee na kujenga nchi yetu. Vile vile salamu tena ni kwake makamu wetu wa rais Bwana William Ruto.
Majina mimi najulikana kama Abdirashid Abubakar na represent Park Road Youth Group, na leo tumeweza kupokea mbuzi kutoka kwa makamu wa rais William Ruto, na tunatoa shukrani zetu sisi kama vijana kwa makamu wa rais kutoa msaada yake ili Waislamu ambao wale hawajiwezi waweze kusherekea Eidul Fitr. Na hii inshallah tutagawanya kwa wale Waislamu ambao hawajiwezi kama maeneo kama Korogocho, Kibra na maeneo mengine ambayo watu ambao hawajiwezi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa msaada huu na tunaomba Mwenyezi Mungu amzidishie.
My name is Umi Bashir, founder Women for Women Alliance. This is an organization based in Wajir County. The Deputy President has supported us by giving us few goats to distribute to the destitute within the community. So because of COVID-19, we will do this accordingly by sharing the same with the communities in Eastleigh where there's a lockdown. We will also share with South Sea, Komarock, where the people are really in need of these animals. We say thank you so much for the Deputy President and thank you for the support.
My name is Leila Harir. On behalf of Sisters with a Mission, we really appreciate the generosity of DP William Ruto for providing us the Iftar and Eid program. We've received certain amount of mbuzi and tunamshukuru sana. These mbuzis will be distributed in slums and orphanages so that at least we can be able to enjoy with our youth, young population, and all the orphans that are